Hapa ustazi. Haleluya, haleluya. Tunaye ustazi hapa jamani, msikilize, zungumza mtumishi wa Bwana. Jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Sultan Rashid Nasor. Mimi nilikuwa na matatizo miaka 6, mguu wa kulia ulikuwa hauinuki, lakini pia kilichoniumiza sana baada ya kuangalia mheshimiwa picha yako ya juzi, mtoto wa miaka 2 kupotezwa kwa miaka 10, alafu akarudi akiwa
Acha
anatoa ushuhuda kuwa alikuwa kule kuzimu. Sasa nilitafakari mimi mheshimiwa, sikusoma unavyoniona hapa, isipokuwa nimejaliwa kusikiliza wakuu kuhurira, yani kuhurira.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Sasa mguu wangu huu ulikuwa una miaka 6.
Sawa sawa.
Kwanza ushuhuda wa kwanza naposema kwamba kweli Yesu na akiza. Haleluya.
Yesu anaponya.
Mguu ulikuwa sitembei, lakini mnipe kijana wa miaka 12 tupange relay 100 na mzidi. La pili, mimi nina mtoto. Baada ya kuangalia hako katoto ulivyokaponyesha kwenye sinema, wengine wanaangalia tu, lakini ninavyoelewa na ninavyofahamu, nina katoto kangu kana miaka 2 kazi lumundebe. Yani mimi lishe zote mnavyonielewa watu wa Mbunda ninazo zote. Akatoki hapa kako hivi, akifanya hivi, kanarudi hivi, kanaitwa Halifa, leta. Kanaitwa Halifa bin Sultan bin Rashid bin Nasr Naman. Wakaleta kama atakuwepo hapa, wakalete mheshimiwa mchungaji akaangalie bojo nyokuna chira na konine ni moja kwa moja. Haleluya.
Jamani, hii ni Mbunda. Unanitazama, hii ni Mbunda. Watu wa Mbunda wameamua. Watu wa Mbunda wamemjua Yesu. Wamepona mpaka Waislamu. Rashidi, unaitwa Rashidi?
Kwa majina naitwa Sultan Rashid Nasr Halfan bin Salum Naaman.
Sultan Rashid bin Amani leo amekutana na Yesu wa ukweli. Amekutana na Yesu OG. Amen. Amemponya. Sasa akishapona hana namna, miaka 6 yuko anateseka. Anaamini huyo mtoto kama yuko kwenye mazingira aletwe hapa tumuombee.
Aletwe mkarebe kaine miaka 2 bojo kaziru. Yani lishe zote nimekwenda kwa waganga, nimekwenda kwa vurugu zote mnazozielewa. Lakini baada ya kuangalia kale alikokaponyesha Mheshimiwa Robert alikokaponyesha, nikahisi na kenyewe labda kako kanatufanyia maovu huko huko. Mbwenu akashabire kabe good good night. Naam.
Na kuombea kwanza wewe. Bwana Yesu, asante kwa Sultan bin Rashid bin Emedi. Uwezo wako, mkono wako ulio hodari umponye kama ulivyomfungua mguu, akawe ushuhuda kwa watu wengine kwamba Yesu ana upendeleo. Mtu akija kwake ajali dini wala kitu gani, anachohitaji mtu ni uzima. Pokea uzima huu, na huyo dogo aliko kokote, uzima umkamate kule aliko, apokee katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Haleluya.
Haleluya. Ole, munipe katoto ka miaka 14 tuanze relay 100 na mzito.
Amen. Wakristo mnashindwa kushuhudia Muislamu anawazidi. Nyinyi mnaona aibu, nikija kupona nitaonekana vipi? Unaogopa padre. Huyu hakuogopa shehe. Yesu kamponya, kamwaje aseme. Mshike jirani yako mwambie karagabao na ubozi wako. Subiri kidogo sasa. Tunamwona shehe hapa kidogo ameshakuja. Hebu tueleze. Sogea tena hapa mtumishi wa Bwana.
Safi kabisa. Naam.
Acha wakushikie mic sasa. Acha wakushikie mic, sogea hapa mbele. Acha wakushikie mic.
Mimi ninatanguliza shukrani zangu za dhati kwako Mchungaji Robert.
Lakini pia na wote watakaoshuhudia mtoto akiwa anatambaa. Jamani, mtoto ametambaa kwa jina la Yesu. Ushuhuda wangu ni kwamba nkeinywe kaziro bambunda ninye ndamba baze kintu kimwe. Kama bani mujo mbafumu omuchiro tukutana okwo muba mubazoyi kwamba tujo mbafumu. Ako ni kamo. Aka kabiri kamba ni muja omu hospitali mujomo muzigiti kugira ninsabere kusanja omutwaro omwana wange hospitali. Eri akashatu nimbahisi nibashoborora kwamba inywe nimuhurira omu radio, omu kanisa, ndani ya radio. Ngoja niongee Kiswahili chenyewe.
Sawa sawa.
Ndani ya radio, kanisani, kwenye mitandao yetu hii ya kijamii, nani, video, mnamuona mchungaji Robert huyu katumwa na Nabii Isa alayhi salatu wassalam kwamba nenda kaponye watu hawa.
Yeah.
Kwanza sikiliza niwaambie. Orwambere nimuulira muleba aguruka aja wapi nshamba dakika 10 nikamsikia ngote ntisi mbunda na tina mwabarogi.
Kama chumo.
Lakini jana nimemuona kweli mubebonile hapa hapa kwa macho yenu. Sasa alipomaliza kukaombea kakina Halifa na kenyo, naomba wakalee tenu kamefunguka. Aka katoto mnako kaona kana miaka 2 kamezingama miguu vurugu taka. Lakini jana nashangaa kalinifuata mpaka barabarani, alafu bahati nzuri miaka 2 ni kweli. Mbonu kana levilo video kali nyaka babiri batweire baka katwana nkinganogu. Nafikiri na kenyo kalikuwa huku jana kametoka mchungaji. Na jana mirogi yote, eya Bweyenza, eya wapi, eya wapi kule pote imefungwa kamba jana na Nabii Isa alayhi salam. Naam. Jana nipo nikakatoa na ulimi kananiita du du ntia ha wapi bona. Basi karibia saa 4 usiku wachungaji wengine walikuwa wanatoka rushwa wanapotea potea njia, wakawa wameangukia katoto vile vile wakakaombea. Na mimi nikasema nimbatwara mpaka nimbagobima mchungaji Robert. Niliwafikisha saa 4 kwako mheshimiwa, ingawa wewe hukuniona.
Yeah. Yeah.
Basi kwa hilo ninashukuru. Ni
Sikiliza, huyu mtoto anaitwa nani?
Khalifa Ibn Sultan Rashid.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Sultan Rashid Nasr Halfan bin Salim Naaman.
Kwa hiyo baada ya maombezi jana ukaona mtoto anatambaa.
Yani murebegi sasa ni kwamba labda kameona niko Halifa. Si unaona kame yani olebe.
Alikuwa hawezi.
Alikuwa toi na mikono ilikuwa hamna, si unaona kameregea regea. Miaka 2 unapokaona hapa.
I say. Kalikuwa kuzimu, tumekatoa huko kwa jina.
Umekata umukunirwa mheshimiwa.
Yesu ndio mheshimiwa.
Nabii Yesu Nabii Isa ndiye mheshimiwa na ametumwa kupitia kwako ili utorokole nebirogi vya mbunda.
Yesu. Na huyo Nabii Isa ndio mheshimiwa.
Naam.
Tunamwombea sasa Arifa Suleiman
Sultan.
Sultani. Yesu hana upendeleo. Anaponya bure, hakuna maji hapa. Hakuna ilizi hapa, hakuna kukanyaga mafuta. Ni kwa jina la
Yesu.
Bwana Yesu. Asante Arifa. Kokote uliko kufunga, kifungo ulichofungwa kilegee. Utembee ushangaze kabisa watu wa Mbunda.
Amin.
Na baba yako kwa kuwa ni msemaji aendelee kupeleka habari kila kona kwamba Yesu anafanya makubwa katika jina la Yesu.
Kweli. Yesu, Yesu, Nabii Isa sawa kabisa. Naam. Naam. Naam.
Yesu oye.
Yoye.
Yesu oye.
Oye.
Bwana awabariki kabisa kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Amina.
Wanaowaloga na kuwachezea washindwe kabisa juu yenu.
Sawa. Amina.
Anayewalani
Amina.
Bwana akubariki.
Amina.
Mungu akuondoe katika shida.
Amina.
Mungu aponye familia yako.
Amina.
Yesu akuinue katika jina la Yesu.
Amina. Ah. Naam, naam, naam.
Haya, haya, haya. Tunaendelea.
Kwa machache hayo mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtumeni mchungaji
Bishop.
pastor.
Yes, pastor.
Hapana, hapana. Mchungaji hapana, ulikuwa na cheo kikubwa.
Bishop, askofu.
Askofu mchungaji Robert Ibn Rafael. Karibu sana. Oh, ukae huku wiki mbili kwanza wakanyage mirogi ya Mbunda. Ipe dawa. Naam. Naam. Shukrani za dhati. Karibuni. Welcome in, welcome again. Naam.
Asante sana, asante sana. Makofi. Terenga njawa mzee Sultan. Mbunda oye. Mbunda oye. Yesu oye. Piga makofi.
Wazee, vijana, watoto wote ni mali yako Baba.
Nakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Na Bukoba yote Baba ni mali yako wewe.
Nakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Hata Kagera yote Baba iko chini ya mikono yako Jehova.
Nakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Wewe mbingu na nchi ni mali yako Baba.
Nakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Baba, mbingu na nchi ni mali yako wewe.
Nakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Mbingu na nchi, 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 mbingu na nchi Baba, vyote vilivyomo mbingu na nchi, bahari Baba, mimea mashambani, wanyama wa porini, vyote Baba, mbingu na nchi, mbingu na nchi.
Mali yako Bwana. Ni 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 mali yako.
Amen. Asante sana. Makofi ya nguvu kwa Yesu. Hebu shangilia mpaka mjini huko wasikie. Yesu amefanya mambo makubwa hapa Mbunda. Makubwa ya kushangaza. Sasa ninataka kurudi tena. Mzee wangu amenisihi Sultani niwepo hata wiki moja. Wangapi anasema tuendelee kabisa? Asante sana. Wakati nafikiria ili nitatoa jibu hapa hapa. Lakini amesema mzee Sultani hapa anasema ukienda hospitalini unamwomba nani ruksa? Ukienda kwa waganga unamwomba nani ruksa? Sasa wako watu wanawazuia msije mpaka muombe ruksa. Ndicho alichokuwa anamaanisha hapa. Msikubali. Anayeumwa ni wewe, anayeteseka. Uzee wa kanisa, uzee wa msikiti hautakusaidia. Uwe mzima kwanza ndio msikiti utakuona una maana. Ukiona unaumwa unajikojolea, wewe weka huko. Ndio kanisa litakuona una maana. Kama uone nani atakupa uongozi? Kama uone ni kipofu, hakuna mtu anayekupa uongozi. Kwa hiyo kwanza tafuta uzima katika jina la Yesu. Shuhuda ni nyingi kama unavyoziona.